Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Mambo yamekuwa hayaendi. Sasa nazungumzia hapa shemeji yetu Posh Queen pamoja na Konde Boy. Mahusiano yao hayapo katika status nzuri, hayapo katika afya njema, tunaweza tukasema kwa lugha nyingine. Geji yake imekuwa inashuka kwa kasi, kwa maana kwamba wawili hawa wameingia kwenye mgogoro wa kimapenzi ama kimahusiano. Na sisi kama bosi wetu, sababu sisi ni vihelehele, mimi meneja Dingano, Abi Kubanga, Ustazi Juma na Musoma, sisi kiukweli tumekuwa vihelehele. Vihelehele kwa sababu sisi mtu yote atakayemuuzi bosi wetu, tukihisi tu tajiri amekosa furaha basi na wewe furaha huna, tutakushambulia mpaka utakoma ubishi. Kwa hivyo mahusiano yalivyokuanza sio mazuri baina ya Konde pamoja na Posh Queen. Kiukweli sisi tuliumia na tukaanza kumshambulia Posh Queen kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye media. Sasa hali hiyo imekuwa mbaya kutokana na kwamba sisi bosi wetu hajiwezi, Harmonize hajiwezi. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo hili jambo limekuwa zito. Sisi tulikuwa tunashambulia kwenye mitandao ya kijamii tukiamini Harmonize anajiweza, anamudu kuachana na Posh Queen, yani anaweza kuachana na Posh Queen. Ndio imani yetu kubwa, na ndio maana tulikuwa tunashambulia mitandaoni na kwenye media. Lakini baadaye tukaja kugundua kwamba bosi wetu Konde Boy hajiwezi kwa Posh Queen. Nadhani ni jana tu mmeona ujumbe ambao ameandika na ametutaja wote katika ule ujumbe. Ameanza na Mr. Pimbi, akafuata Ustaz Juma na Musoma, akafuata Abi Kubanga na meneja Dingano akawa mwisho. Akasema, jamani, kabla hamjaanza kuongea muulizeni bosi wenu kwanza kama anajiweza. Na baadaye akasema, ona sasa mambo yamekuwa ni magumu, sasa iteni vyombo vya habari, media, haraka, muombe shemeji yenu. Huu ni ujumbe na unukuu kutoka kwa Konde, kwa ambao mmefuatilia status. Muombeni shemeji yenu msamaha. Kwanza, msamaha wa kwanza ni wa kumsema mtandaoni baada ya kuachana na Konde au mahusiano kuwa sio mazuri, status ya mahusiano. Msamaha wa pili ni sisi kumuomba shemeji yetu Posh Queen arudi, kwa sababu hali ya bosi wetu sio nzuri. Harmonize kwa kifupi ameshindwa kuishi bila Posh Queen, ameshindwa. Na huu ugonjwa Harmonize amekuwa nao tangu akiwa na Kajala. Alishawahi kuachana na Kajala, bado akaendelea kubembeleza. Kwa Harmonize ni msanii ambaye ama moja wa wasanii ambao wako tofauti kiukweli. Ukitafuta wanaume wenye moyo kama Harmonize wako wachache. So Harmonize ameshindwa kuachana na Posh Queen, na matokeo yake sisi vijana wake inabidi sasa tumsaidie shemeji yetu Posh Queen popote pale ulipo. Huu ni ujumbe pia kutoka kwa Ustaz Juma na Musoma. Nimeongea na Ustaz Juma na Musoma jana usiku, yuko safarini. Nimeongea naye zaidi ya lisaa. Ustaz Juma anasema, bana Pimbi, tusaidie wewe ambaye uko karibu, tusaidie kufikisha ujumbe kwa shemeji yetu Posh Queen, tunamuomba samahani. Abi Kubanga naye kasema, bana Pimbi, mimi kuna jukumu limenibana, tunaomba tufikishie, tunaomba samahani. Meneja Dingano naye akaniambia, Pimbi, leo kuna shughuli zimenibana, sitaweza kuwepo pamoja, lakini kwa wewe ambaye tayari umepata fursa ya kukaa karibu na upo karibu na media kwa muda huu, tunaomba utufikishie samahani zetu kwa shemeji yetu Posh Queen.
Alivyoachana na Konde Boy na mambo yalivyokuwa magumu, tulikuja mtandaoni tukaongea, na tunarudi tena mtandaoni kuongea. Shemeji yetu Posh Queen, kwanza tunakuomba radhi kwa kukushambulia mtandaoni. Hiyo namba moja. Kihelele chetu kimetuponza. Sisi tulijua bosi wetu yuko ngangari anajimudu, lakini kumbe bosi wetu mambo ni dhaifu, hali ya tajiri sio nzuri. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuomba samahani, lakini pia tunakuomba sisi kama wafanyakazi ama vijana wa Konde Gang, tupo karibu na bosi wetu Harmonize, tunamuona namna ambavyo Harmonize anavyohangaika. Studio hakukaliki, ofisini hakukaliki, hakuna konde ambacho anaweza kukifanya. Kwa tunakuomba kwa ajili ya kunusuru kipaji cha Konde Boy na kunusuru harakati ama shughuli za Konde Gang Village, Konde Music Worldwide ziweze kuendelea kama kawaida. Sisi tunakuomba samahani, samahani, samahani Posh Queen, tunakuomba rudi. Harmonize bado anakupenda, anakuhitaji. Kama kuna changamoto yoyote iliyotokea ya sintofahamu, ugomvi na nini, hiyo ni kawaida katika maisha, kupishana. Hamwezi mkakaa maisha ya wawili, mke na mume, mkaacha kugongana na kupurukushana. Anakaa mtu na mama yake, mtu na baba yake, mtu na shangazi yake, wanapurukushana, itakuwa wapenda nao. Kwa hiyo nipo hapa Mr. Pimbi kuwawakilisha wenzangu, especially kaka yangu Juma Ustazi na Musoma ambaye amesisitiza kweli kweli, ameniambia Pimbi, hakikisha unaongea na waandishi wa habari tufikishie ujumbe kwa Posh Queen. Lakini sisi pia kama vijana wake Harmonize tunamuomba samahani sana Harmonize kwa tulichomkosea, kwenda kushambulia usingizi wake, godoro lake, nyongo mkaliaini wake, tukaenda sisi mitandaoni tukamshambulia pasipo kujua kwamba bosi wetu sisi hajiwezi. Tuko hapa mimi nikiwakilisha wenzangu Abikubanga, meneja Dingano na Ustaz Juma na Musoma, tunakuomba radhi pia Harmonize kwa sisi kuweza kumshambulia shemeji yetu. Na hapa tunajipanga, tunataka twende nyumbani kwa Posh Queen, tumtafute Posh Queen popote pale alipo, tukamuombe radhi ya ana kwa ana. Hii ni samahani na ni radhi ambayo tunaiomba kwenye vyombo vya habari, lakini tutakuja uso kwa uso tukamuombe samahani shemeji yetu. Kiukweli mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Tuliokuwa tumeagizwa yalikuwa ni hayo, kuja kuomba samahani na kuomba radhi kwa shemeji yetu. Tunaomba shemeji yetu atusamehe, rudi, maisha yaendelee. Harmonize ni mtu ambaye yuko serious kwelikweli kwenye mahusiano yake yeye na Posh Queen. Kumtambulisha Posh Queen mbele ya rais wa nchi lilikuwa si jambo jepesi, ni jambo zito, na huu unaonyesha ni upendo wa dhati kutoka kwa Harmonize. Basi mimi kwa kusema hayo niseme shemeji yetu ana moyo na ni binadamu, atatusamehe na maisha yataendelea.
Kwa hiyo Poshi hayupo Konde Gang sasa hivi.
Poshi hayupo Konde Gang, lakini tunafanya jitihada sisi kama mashemeji kuhakikisha Poshi anarudi Konde Gang. Jitihada zipo na hapa tumeshawasiliana, tunamsubiri tu Ustaz Juma na Musoma, yeye amesafiri. Akitoka safari, sisi mguu mosi mguu pili mpaka kwa shemeji yetu kumpigia magoti, na tutawaita watu wa media tunavyoenda kwa shemeji yetu kumpigia magoti, tutawaita.
Kwani chanzo kilikuwa nini? Inasemekana siku ile kwenye after party baada ya siku ya wananchi, kuna mshikaji alikuwepo nao kule after party, yeye ndo alikuwa anamiminia kinywaji Poshi. Harmonize akamaini akaenda kumpiga yule mshikaji, ile kama ameanza kumzingua, bana, vipi unamiminiaje kinywaji Posh Queen? Ndo hatua iliyopelekea Posh Queen na Harmonize mpaka sasa hivi wamegombana.
Hilo swali unaouliza ndio kilichosababisha sisi vihelehele vyetu tukaanza kuzungumzia mahusiano ya bosi. Maskini ya Mungu, kumbe bosi hajiwezi. Si tukielewa bosi tayari Ameshavuta handbrake na vioo kafunga. Kumbe bosi aliporudi nyumbani akaa haelewi na anataka mtoto Posh Queen arudi. Sisi tukaanza kulopoka, tukaanza kuongea, mdomo koma. Mdomo koma kabisa, mimi siongei tena habari hizo.
Kwa jamaa gani lakini yule amemimina kinywaji ambaye haogopi wala
Wewe unanitafuta ubaya bana. Mimi napokea mshahara jamani. Napokea mshahara pale kila mwisho wa mwezi. Wewe si unaona hii chata hebu kwa milioni. Napokea mshahara. Sasa ukianza tena bosi ameshanipa onyo na kaniambia niite media niombe samahani, alafu wewe tena unaanza kunipiga maswali ya namna hiyo. Unanitafutia shida, unanitafutia nikae kwa njaa hapa mjini.
Posh Queen anawindwa sana.
Na nani?
Wana.
Wana gani?
Wale wanaomtaka kimahusiano.
Asa kuna mwanamke asiyewindwa jamani? Wewe utakuwa sio mwanamke. Wanawake wote wanawindwa. Mwanamke yoyote awe na sura mbaya, awe na sura kama ya baba, anawindwa. Hakuna mwanamke duniani asiyewindwa. Wanawake wote duniani wanawindwa. Na ukizingatia Posh Queen ni piskali, nani ataacha kumuwinda? Lazima awindwe. Na ukizingatia Posh Queen yuko na Konde Boy, talk of the town, utaachaje kuwindwa?
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Posh Queen amekasirika baada ya Harmonize kumzingua yule mshikaji aliyemiminia kinywaji.
Posh Queen amekasirika baada ya sisi mashemeji kuanza kumkandia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ndio maana tumeita media sisi tuje kuomba radhi kwa Posh Queen mpaka kwa Konde Boy kwa tulichokifanya mitandaoni.
Sasa mbona aliondoka peke yake siku ile?
Wewe unanitafuta ubaya. Mimi huko kwingine siwezi kuendelea kuzungumza kwa sababu haya mambo mengine nikiendelea kuzungumza nitajikuta nakosea tena, alafu mwisho wa siku nitapigwa rungu bana, wewe stop kuja Konde Gang na mshahara wako kwa mkataba tulioingia huu hapa wote. Kwa heri. Sasa hayo mambo nani anayataka? Mimi nataka niendelee kuokota hata miaka 5 10.
Sasa kwa nini Abi Kubanga alimposti Yolo baada ya ule ugomvi?
Okay, pengine,
Ndio makosa yote hayo tuliyofanya. Sisi tulikasirika. Kubanga kamposti Yolo. Mimi mwenyewe nilibaki nukta tu. Nimposti Yolo, lakini nikakutana na DM ndefu sana ya Konde Boy, alini DM. Akaniambia Pimbi, yani usimuongelee vibaya Posh Queen kwa vyovyote. Yaani kwa vyovyote usimuongelee. Nikutana na DM nzito sana. Kwa vyovyote usimuongelee vibaya Posh Queen kwa sababu huo ndo usingizi wangu.
okay, labda pengine kwamba Harmonize kufanya jitihada za kuweza kumrudisha Posh Queen, na tumeona jana aliweza kumpost kusema kwamba ndio manager director wa Bukua Milioni. Pengine ndio jitihada ambazo anajaribu kuweza kuzifanya kwa kumpa cheo hicho ili kuweza kumrudisha mjengoni.
Hizo sio jitihada. Harmonize tangu Bukua Milioni inaanza alimpa fursa kubwa sana Posh Queen kama balozi, umeelewa?
Alikuwa kama balozi.
Na mbali na ubalozi wa Bukua Milioni, yeye mwenyewe Posh Queen ana vitengo vyake pale, anapokea posho na yeye. Kwa hiyo ndo uzuri wa Konde Boy. Konde anagawa upendo, anasambaza upendo. Unafanya naye kazi, ukihusishwa katika kazi unalipwa vizuri na maisha yanaendelea.
Basi tumalize kwa neno kwa blaza aliyemiminia kinywaji Posh Queen.
Mimi hayo siyajui kama kuna mtu alimimina kinywaji au kumimina, mimi sielewi.
Sawa, Pimbi unakataa kuhusu mtu aliyemimina kinywaji. Tofauti ya Posh Queen na Harmonize ugomvi wao ni nini kama sio swala la kinywaji?
Mimi sijui.
Yaani wewe mtu wa familia tuambie sasa. Walitofautiana kwa kitu gani?
Aha, sababu ya ugomvi wa Harmonize na Posh Queen mimi sijui. Mimi nilidakia kwa kihelehele changu baada ya kusikia Posh Queen wamevurugana na Konde Boy bila kujua sababu, mimi nikadakia nikaanza kumshambulia, na mpaka leo sijajua sababu iliyomgombanisha Harmonize pamoja na Posh Queen. Sijajua ni sababu ambazo wanazijua wao wa ndani.
Lakini inasemekana tokea kitambo alikuwa na ugomvi kwamba Posh Queen akikutana na watu ambao wanamkwanja waga anashindwa kujizuia.
Hiyo ni wengine wamesema, mimi sijui hilo.
Eh?
Mimi sijui hilo. Hao wengine ndio wamezungumza hayo. Lakini juu ya hayo unayosema wewe, hayo mimi siyajui na siwezi kuthibitisha.
Basi toa neno kwa wana ambao wana uwezo wa kummiminia kinywaji mpenzi wa mtu akiwa ametoka out.
Hakuna mtu anaweza kumiminia kinywaji Posh Queen bana wewe, hayupo.
Eh?
Hayupo mtu anaweza kumiminia kinywaji Posh Queen, hayupo.
Si ndio yule jamaa?
Kumbe wewe unamjua, mfuate.
Asante sana Mr. Pimbi.
Wala.